Dozen Selection.
Chege amempoteza mama yake mzazi wiki hii. Sisi EFM pamoja na E20 Countdown tunakupa pole sana na tunakuombea faraja wewe na familia yako katika kipindi hiki kigumu. Chege, nafahamu uko kwenye wakati mgumu, ila tunatamani kufahamu mazuri kutoka kwa Mama Said, hasa kwenye mchango wake katika karia yako.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, msiba umepita, tumempumzisha mama yangu kipenzi kabisa, Mama Saidi. Mamangu alikuwa mtu wa watu, alikuwa mpenda watu, alikuwa ni mama ambaye anapendwa mtaani kwake, kina mama wenzio alimpenda, alikuwa hapendi chuki, hapendi watu wagombane. Mamangu alikuwa akisikia hata nimepishana na wasanii wenzangu, alikuwa hapendi, ananiambia kuwa mtu wa kuomba msamaha. Chege, penda kuomba wenzio msamaha, usichukulie umekosa au umekosewa. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi, nitamkumbuka kwa upendo wake, nitamkumbuka kwa ushauri wake kwangu. Alikuwa ananipenda sana, alikuwa anawapenda watoto wake wote. Mama yangu ametuzaa tulikuwa 7, na katika watoto wake 7 mimi ni watano, uko mbali kabisa. Yaani hakutakiwa hata kuitwa Mama Saidi. Mtoto wake wa kwanza ambaye ni brother wetu mkubwa anaitwa Kalenga. Kwa hiyo mimi nimezaliwa nimekuta anaitwa Mama Kalenga. Nilipoingia kwenye masuala ya music nikatamani mama yangu awe anaitwa Mama Saidi, yani jina langu mimi, ingawa mimi ni wa mbali sana kuzaliwa. Na kweli nikapambania mpaka watu wote wakakopi wakawa wanamuita Mama Saidi, na hata siku ya msiba watu walikuwa wanamtambulisha kama Mama Saidi. Ni faraja kwangu, imebaki kama alama kwangu. Ameondoka mama yangu, ni pigo kubwa kwangu na kwa familia yangu, lakini tunamshukuru Mungu. Sisi Waislamu tunaamini ukiondoka umeshahidilia, umesema ashhadu an la ilaha illallah, basi unaenda vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Na iko kitu mama yangu alikifanya kabla hajakata kauli, ndo kitu ambacho nimebaki najivunia kwamba mama yangu amefariki akiwa ameshahadia kwa Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tu, na nawashukuru watu wote ambao wameonyesha support kwenye msiba mama yangu, ambao wamekuja kuonyesha mapendo na hata ambao hawakujaliwa kuja, basi nimepata sauti zao. Nawashukuru wote, asante sana sana sana.